Sasa naitwa Steven Wafula Mrenga, chairman wa Mteremko Stage. Mimi ningependa kumwomba rais wetu wa Kenya kwamba ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa na kufutiliwa mbali leseni za pikipiki, nilikuwa namuomba akaweze kufutilia mbali kwa sababu watu waligharamika wakaenda shule wakalipia, na saa hizi tena kurudi kwa shule kulipia pia ni kazi ngumu, na vile pesa hakuna. Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa zile sheria ambazo zitawekwa, tutafuata kwa sababu ni lazima tuzingatie sheria na masharti. Number one, tutakuwa tunaangalia, tunaanza kukabiliana na wale wenye hawana nidhamu, tutakuwa tunafunga pikipiki zao kama ile pikipiki ambayo mnaona pale, tayari tumeanza kufuata sheria ambazo tayari zimewekwa. Number two, kuna changamoto ambazo tunazipitia kama wenye viti wa stages, kwamba kuna wale watu wanatusumbua, kuna wale watu ambao hawataki kufuata sheria, lakini tutakabiliana na wao kufa kupona, hatutawawacha hivyo hivyo. Jambo lingine ni kwamba changamoto ambayo tuko nayo, pesa haziko, kazi haipo, mbolea imepanda, watoto ndio wale wanatakana waende shule. So tuko na kazi ngumu, tuko na kazi ya kufanya na hakuna pesa. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba tu rais wetu wa Kenya akaweze kutuangalia na kuweza kutushughulikia kwa njia moja au nyingine. Jana tumeamka tukapata mafuta imepanda kwa shilingi 135. Kwa mtu wa kawaida kama mimi, niko na watoto kwa secondary, watoto wawili na wengine pia kwa darasa zingine zile. Na vile mafuta imepanda, mbolea imepanda, hiyo kazi ni ngumu sana, hatuna pesa ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kutusaidia. Jambo lingine ambalo naweza kuliongezea kwamba the way wanasiasa wako saizi, wangeweza kuona kwamba sisi ni wenzao na waweze kuona kwamba sisi pia tunahitaji kuwa mahali pale. So waweze kutupigania kwa njia moja au nyingine, ili pia waweze kuteremsha vyakula, wateremshe zile vitu ambazo ni za maana. Hiyo ndio kitu ambayo naweza waambia wanasiasa wetu. Na pia wa bodaboda wenzangu, wakati unaingia kwa siasa, usiingie kwa siasa ukaenda kupiga mwingine. Kama unajua huyo mtu haumpendi na usiende huko, na kama unampenda enda umsikize, ukimaliza kumsikiza na utoke huko. Siasa ya kupigana ilipitwa na wakati. So tuwe tu watu independent, tusiweze kuwa na watu wa kutembea na rungu, mawe ya kupiga watu wengine. Hapana, hiyo mimi napinga. So wenyekiti wenzangu, mahali mlipo Kenya mzima, ni kwamba tuweze kuongoza wenzetu kwa nidhamu, kwa heshima na hekima na kunyenyekea na kusikiza serikali inasema nini, ili tukaweze kufanya kazi pamoja.